Sina issue. Walai mimi ile ngori umenyeka. Sasa nikitoroka mwezi nitafuta tena.
Mimi siwezi kukutafuta sasa.
Mimi ngori imenyeka ni nimetoa.
Wewe tumemalizana. Nilikuwa nataka tumalizane roho safi.
Stori zingine ni utafute Joy sasa.
Ah, sasa mtu mwenye sasa nitanyonga tutafute ni Joy.
Kama kuna mahali tutashikana.
Joy asipokubali kama venye wewe umekubali, nanyonga. Huyo nanyonga.
Vitu ni mingi za Joy ako nazo. Nitawapeleka kwote. Mimi bora mnitobokese. Hakuna story ya bure sana.
Ah, kwa hivyo utatupeleka.
Aya.
I don't want peace. I want problems always.
Wewe unapiga service.
Kuliko nikae kama fala.
Guys, unasikia lugha ya huyu mtu hapa.
Eh, acha kuchatisha, unachatisha, unataka jana zimpande. So iko hivyo, mimi napewa do, si ndio? Mimi kipewa do na do yenyewe ni most.
Alafu unapewa do unanigongea ni bado nikulipe.
Na sikai kimalamala. Sa mi sikumnyonga nipe pesa, sikumforce nipe pesa.
Yaani
Kwa nilimwambia atilete pesa ama nikuue. Si unaona pesa iliingia vizuri, mimi nitisha napewa. Kwa nini juu ya hii na hii ananipea do. Mi kuna mahali tulikuwa jua una date. Mi hata mimi ndio niko guilty, yenyewe nilicheat girlfriend yangu juu nikienda kwa Joyce kwa nimesema na date. Unaona? So ni kuwa tu generous. Hakuna vile mnaweza kuja hapa, mimi nimekaa na idea yenyewe, nimefikiri, nime brainstorm, tumekuwa tumeset idea. Then nimekubali na wapea. So hata mnafaa kutafuta kitu kadogo pia, mimi nikitoka hapa nje hivi, pesa ya muhindi haiwezi nitosha. Unaona?
What's up, guys? This is Faith and this is Honest Show. Thank you for subscribing. Thank you for your comments. Thank you for those who are sharing our link. And guys, tuko hapa na Deno, Jemo, Queen na Joy. Na as you can see, tuko na furaha kiasi. So something good is cooking. Guess what, guys? Leo Jemo amesema anaenda kupatia Deno Wine and Spirit. So tuko hapa for business na sitaki kutake time kubwa. Acha nipatie Jemo atuambie what next, atupatie documents, tutoke hapa tuende tukaone Wine and Spirit. Sorry, Wine and Spirit mahali iko. Yeah. Deno, Jemo hapa.
Mi sina Mi sina issue. Mi kama kupeana vitu zenyewe nitafanyika maisha fiti. Acha mimi pia ni ngori nitoke tu. So mi niko na Wine and Spirit. Vile mko mmesikia. Ni business ilikuwa imepick. Na siwezi regret juu.
Ziko wapi documents?
Okay, mi nimekuwa msee wa kupiga shughuli online, si unaelewa? So kama kuna document iko hapa yoyote ya Wine and Spirit yako, kama nenye ni soft copy. So mi sijui vile itakuwa nikikutransfer kama utafeel uko safe ama nini ama nini, vile utaamua. So document iko, spreadsheet ziko bado, vile stock imekuwa ikiingia iko hapa, vile imekuwa ikienda, payments za mpaka hao mastaff wako hapo. So for instance, acha tu nikupe feedback ya hii mwezi iliisha.
I think tutakuja hapa uone ama uko tu sawa.
Kiasi tu hii load. Atakai tu hapo, wewe unaweza confirm asema tena danganya.
Uta confirm.
Kiasi tu ina load.
Uko na staff wangapi?
Ya July, hii ni ya June.
Kuna staff wangapi huko?
Ya June or staff. Staff I think kuna accountant wao, kuna wale wanaserve hapo chini, wako wanne, alafu security wako wanne.
Okay.
So hii ni ya June. Kutoka June first mpaka malilishia. So stock ilichukuliwa mara tatu. Mtu nisitaja hao ma clients. Kuna yenye ilichukuliwa mwezi ikianza first ya 250K. Ni hizo brand zote zimemix.
Utamtumia pia yeye.
500, 250, 250K na ililipwa through check. Then from hapo kuna nyingine iliingia 15th ya 300K na ya mwisho ilikuwa ya 28th ambayo ilikuwa 360,000. So hii ya 360 ndio ikulipwa. Hizi zingine zote zimelipwa. Na so inalipangwa at the end of the month. So budget
So hiyo iko deni saa hii.
Hiyo saa hiyo 360 ni deni. So hiyo italipwa juu nini, our agents ni mmoja, tutamlipa after hii mwezi imeisha. Atalipwa after hii mwezi imeisha. So ni utaamua. Then account ilikuwa inatumika ni yangu. So Hakuna kitu na transfer na ataenda ajishughulikie sasa.
Utamtransfer.
Si stock iko. I think let me look, acha niangalie hii mwezi. Angalia hii mwezi. Kiasi tu. Hii mwezi imelipwa, stock yenye imeingia imeingia juzi. Iko hapa ya 17th. Na ilikuwa 450K na imelipwa. So ile kitu imebakia, ile kitu wewe unataka kufanya, hata kama tumekosana kwa ubaya, wewe utalipatiwa wase. Walipo ukiamua kuwa retain, si ni kwako, ukiamua kuwafukuza wote si ni kwako.
Ukidai ma supply, so hizo vitu zote mimi nakutumia ukae nazo.
Okay, Deno, utakaa na staffs hao ama utabadilisha wengine?
Hapo kwa staff na vitu zenye ziko hapo. Unajua sahii kuachisha mtu kazi, sema unatafuta wengine, ni kama umemmaliza, cause at the end of the day anatafuta chakula pia. So hapo I'll talk to them. It's upon them. Kama watakubali and wakuwe under my management, my new management and my rules.
So wajue We ndio boss wao from today.
Yeah, and my rules. It's okay. Kama mtu akubali rules zangu, barabara iko open. Analipwa chenye ni chake akikanyaga kubwa kubwa. But kama anaona tunaweza fanya kazi pamoja, well and good. Aendelee na kazi.
Na range ya miezi 3 ijalipwa.
E buda, mimi mnakaa miezi 3, kwani mnakulanga pesa?
Inalipangwa installments because anajua like okay, tunasema ni rent but tulikuwa to own the place.
Joy, unajua. Si ulisema tena Joy hajui.
Miezi 3 buda.
Tulikuwa tulipe.
Najua.
Miezi 3 ni mingi sana. Hiyo hata Kwani hata
Tulikuwa tulipe. Like ilikuwa ilipwe in 6 installments. So kila installment inakuanga after 4 years. So after the 6 installments the building inakuwa yako. Au utakuwa unalipa rent. So that's why nasema hujalipa for 4 months. So utahesabu miezi 2 Then tumlipe.
then tulipe.
After hapo itakuwa the third installments, itakuwa zimebaki zingine tatu.
Yeah, manze,
That is 450.
Hiyo place acha tuone.
4500, 4500 and
Nitaongea na hao wasee nione. Even naweza inunua hata saa hii kuliko tuache kushinda tukibishana. Tutajua hiyo mambo.
So that was the agreement.
Hiyo iko sawa, nimeelewa. So ile kitu yenye inaweza taka sasa kujua ni naweza taka pia kwenda kuiona, like kuiona.
So acha nikutumie story ya stock, wewe ndio confirm useme atio nini nini, maybe hizo picha za building ndio hizi hapa hivi.
But pia kuna rekodi ya hard copy yenye inakuanga na msee mwenye mwenye anako
Hiyo ni must juu accountability wao wako na yao. So wao wakishaandika kama hard copy, wa transfer then wanitumie kama soft copy. Juu most of the times hata niko sure kuna wawili wanijui. I only know two guys that work there.
So we mtumie soft copy and then tuende tuone hizo sasa hard copy.
Mimi sina issue, tuone tuone, mimi ni handover vitu za wenyewe, mimi nikai life it. Kama kuna kitu kingine mnataka kutoka kwangu yenye mimi sijui, mimi mtaniambia. Starting over is better. Nitaanza life upya.
Finally starting over is better.
Yeah, inakuanga tu hivyo.
Ni vizuri by the way kuishi na pesa yako na usikue mtu wa tamaa.
Kukula hii kile chako inakuanga sala kitu poa sana.
Na hakuna kitu nzuri kama kujikubali.
Yeah.
So
'Cause at the end of the day ukijicommit upeane mali ya wenyewe. Hata mwenye umempea akiona yenyewe hapo huyu msee ni kama ako hali mbaya, mnaweza kaa chini muongee.
Muongee.
Kama watu wanaelewana, lakini kukatalia ndio mbaya. Hiyo kuwa mbaya.
So I think tuende ama kuna kitu kingine?
Yeah, mi sina muda wa kuharibu, mi hata shughuli zangu ni mob.
Alafu kitu ingine, In case tukose kupatana na yeye, me I don't have any issue.
Utanitransferia kwa WhatsApp.
If unataka kuja kuona mtoi wako, mtoi wako uko free, like unaweza kuja na umuone.
Tuanze kwanza story za wenyewe. Hizo story zetu tutafutana tuongee bench camera.
Mi sidhani kama tutapatana na wewe tena. Like nataka watu wajue hapa.
Hata kama tutapatana tutaongea tu story ya mtoi.
Wewe nishakwambia uko free.
Haina issue.
Watu wajue hivyo, si ati useme nisikie ulienda mahali ukaanza kusema nilikukazia. Na mtoi wako ukitaka kumuona utakuwa unamuona. Because naona kama mimi hatuwezi tutapatana tena.
We live and learn, hakuna hard feeling.
So we. Acha nisisahau kenye imetuleta hapa. Achani kwanza tuende tuone Wine and Spirit, tuone hizo hard copy, tucompare na hii soft copy, ndio Deno akipewa vitu zake apewe vitu clean.
Exactly.
Yeah. From hapo daktari alisema, by the way msisahau daktari alisema kama Jemo familia yao na akina Joy na Queen sasa na mama Joy watakubali kusaidiwa. Hizi vitu zote daktari alisema hawakuwa wanajielewa. So maybe tunaweza kaa chini daktari pia akiwa tuone ni aje na ni aje watasaidika as a family. But for now, acheni tuende. Yeah. Director unaweza kata hapo ndio tuende. Hello guys, welcome back. Tumefika kwa Wine and Spirit ya Deno. Mi nitaita ya Deno because sasa tuko hapa ku hand over everything. So Jemo, unaweza tupea the go ahead, ziko wapi details hizo nini stock na kila kitu?
Na hizo vitu zenye ulikuwa unasema.
As you can see, hii iliko display.
Juu chini shelf zote zingine ndio hizi hapa mbele. Hapa juu kuna zile tunakanga in case of emergency kama zinahitajika haraka, then nyuma tuko na store. So hiyo sasa ni story ya stock tumemaliza. Ndani kuna stock pia, after nini hapa tutaingia tuangalie vile ziko. Hapo nimewekanga main stock juu ya security. Then zile vitu nilikuwa kushonjo hizo ma receipts zote. Sijui kama una ndio hizo hapo utazipitia tu. Kuna kitu ya mtu mimi nimebaki nayo. Then mkae chini na mwenye ufanya job hapa hivi. Sijui utatafuta mchana ama ni usiku, mbonge naye mjue vile mtafanya.
So tunaweza anza maybe na wa mchana.
Yeye ndio ataamua sasa hapo.
Then tutegee wa usiku. Ama ni aje, Deno?
Tunaanza na mchana.
This is not the whole stock. Sisi zingine hizo unaona hapa macarton zimejaa hapa hivi juu. Hizo zote zimejaa nini?
Pia before hata tuwategee wa usiku, then pia namba yake kwanza niongee naye nini before.
Zimejaa
By the way, unaweza mpatia
Namba haina issue. Namba hata zinafaa kuwa hapa hivi.
Nikiongea naye before itakuwa better ndio hakuna haja tuanze tunaweza anza kusumbuana na yeye.
Tuko nayo tu kwa simu.
Pia kuna nini, anafaa kuangalia kila kitu nilikuwa mwambia kwanza na confirm kwanza na simu ndio nimpe namba. Kila kitu kama iko sawa.
Angalia ndio.
So zile vitu zimebaki ni hizo mambo utakuwa unaangalia huku ukilipia mavitu zako za nini za county council. Hii ndio ile question nimewaambia sasa utajua
License iko wapi?
Pale hivyo kwa nini ile stuff hapo. Hiyo tu ile hiyo si ile original, ile tu ni ile ya display kwenye ile original. Sasa huyo madam atakupea juu sasa siwezi kaa nazo kwa nyumba.
Iko na mabarua zote.
Si zote, kuna zingine
Nipitia mlango ya nyuma.
Kuna zingine haziko. Huwezi chukua barua zote at once, ni expensive. Lakini sasa hii fridge yangu si mtanipea sasa juu nilitoa kwa nyumba.
No, so wenye pia una operate chini ya maji.
Nini hiyo?
Hii fridge yangu nilitoa kwa nyumba, si hapa hivi.
Kuna mpaka utuonyeshe evidence ma ulitoa kwa nyumba.
Hii hata kuna najua ilikuwa ya nyumba.
Hii ni imeandikwa
Nikamdanganya nimeenda kuuza.
Ati Queen anajua ni ya nyumba. Guys, mmesikia hapa.
Hii ni ya pombe. Umeona imeandikwa Guinness, kwani kwa nyumba unatumia fridge ya Guinness mzee?
Tulibaingi mlango wa nyumba kutoka kitambo.
Hakuna. Acha nikwambie.
Ilitoka kwa nyumba juu Guinness.
Acha nikwambie kitu yenye hujui. Ukikuwa msee wa kununua like liquor, unapeangwa fridge for free.
Huyu ni msee alikuwa amefunga yake ndio alinipea idea.
Ngoja nikwambie.
Si mimi ndo nakwambia.
Hata ukiwa msee wa Coca-Cola wa kununua soda, utapewa fridge bado.
Hiyo ni ya soda, si mimi ndo nakwambia. Eh, tena bure.
So si basi ni alika.
Sasa najaribu kuambia ni usiku.
Unataka kupeleka kwako kwa nyumba?
Na ulitoa kwa nyumba.
Hii niliuziwa msee wangu second hand walai. Alikuwa kazi ya Wine Spirit ilikuwa imemshinda.
Hii tutaongea, hii haina shida. Hii Hii tutaongea.
Hatuwezi kusanya fridge. Hatuwezi kusanya fridge.
Tutaongea, hii haina noma.
Sasa nyinyi mnyamioke mnanipea sasa juu hata mimi hata nyinyi mnaona. Mwafanya kazi fiti juu do haikuwa kwa investment.
Kazi-
Hii ilikuwa do yangu ya saving mimi nikafanya.
Mse anaongea nini?
Ilikuwa yake but nilikuja na idea. Sili implement.
Wewe ndio ulikuja na idea ya
Si wewe kuna mahali usema ujenge Wine and Spirit. Mimi nikam na idea.
Oh, so ulipwe juu ya kupeana
Sikulipwa, nikatoken tu. Hivyo tu. Na story iishe, story mingi iishe. Hata mimi nitoka hapa nje ni fungu yangu hata kama ni ndogo.
Naona hadi kuna ngoma, kuna wifi.
Ngoma kwani unaweza lewa mahali hakuna ngoma, si vile hata TV ndio ile.
Deno, I think tuambie viewers wetu wenye wamekuwa kifollow up story yako, watuambie kama unafaa kumpea ka kitu kidogo.
Sherehe lazima. Juu mimi nilikam na idea.
Manze,
Hakuna mahali alisema nataka Wine and Spirit.
Unaona aje? Watu wakikubali utakubali.
Okay.
Alafu by the way, acha nimwambie tu kweli.
Okay.
Acha tuongee kama bro.
Hao ndio kusema.
Bro to bro. Zi.
Wakikubali, wewe utaniambia venye wamesema, na nitamtafuta.
Acha tuongee bro to bro. Aya, jana hakuna hard feeling.
Guys, Unaona aje?
Tuongee bro to bro.
Sahi siwezi-
Ameweka kitu kidogo juu eti amepeana hiyo idea.
Bana jo, niliimplement hata mtu akikuchorea plan ya nyumba anakulipanga. So mi hata mi sina issue.
Wewe ulipewa pesa, ukakama na idea.
Like, so sikie, mi kipoa do, hakuna do ilipoa tena ufungue Wines and Spirit. Mi napiga service, napiga service, napewa do, napewa do. Unaona? Si kwa ubaya lakini bro to bro, tunaongea bro to bro. Umepewa token. So mimi kasema kuliko nikae kama fala.
Wewe unapiga service. Yes, unasikia lugha ya mtu hapa.
Acha kuchatisha, unachatisha, unataka jana mpande. So iko hivyo, mimi napewa do, si ndio? Mimi kipewa do na do yenyewe ni most.
Alafu unapewa do unanigongea ni bado nikulipe.
Na sikai kimalamala. Sa, mi sikumnyonga nipe pesa, sikumforce nipe pesa.
Yani,
Kwa nilimwambia ati lete pesa ama nikuue. Si unaona pesa iliingia vizuri, mimi nitisha napewa. Kwa nini juu ya hii ananipea do. Mi kuna mahali tulikuwa jua una date. Mi hata mimi ndio niko guilty, yenyewe nilicheat girlfriend yangu juu. Nikienda kwa Joyce kwa nimesema na date. Unaona? So ni kwa tu generous. Hakuna vile mnaweza kuja hapa, mimi nimekam na idea yenyewe, nimefikiri, nime brainstorm, tumekuwa tumeset idea. Then nimekubali na wapea. So hata mnafaa kutafuta kitu kadogo pia mimi nikitoka hapa nje hivi, pesa ya muhindi haiwezi nitosha. Unaona? Kabiashara lazima, so mnipe kitu hivyo. Story iishe.
Okay, hiyo yenye umesema ni kitu fiti, tutaongea hiyo mambo.
Acha tuongee nyuma ya kamera, ma viewers wasinikemee.
Kama maboys.
Lakini pia haka fridge bana, hii siwezi wacha.
Tutaongea.
Hii nakumbuka moyo wangu.
Hata story ya fridge tutaongea.
Eh bana.
Eti iko na memory ya morio wako.
Na sijui kama
Moro wangu biashara ilimshinda.
I think ni hivyo tu uliniambia story ya rent and stuff na kila kitu. So
Hakuna kitu ingine. Na nisha kuforwardia. So ile tunafaa kupea ni hiyo ile original, hii ya county council original. Alafu kuna zile certificates zinapewa na makampuni kama hizo Insurance iko.
Any insurance?
Unawezaje ka place yenye insurance? Lakini sasa unajua unafaa kutafuta hiyo ilikuwa insurance yangu.
Na ulikuwa unalipa Unalipa tax?
Eh.
Okay. So hauna madeni like ile
Deni niko nayo ni hiyo tu ya stock.
Ni ya nyumba na rent.
Ya stock na nyumba.
Ile stock ya yenye ulikuwa unaniambia sijui ya tatu. Sijui ya tatu ama ya ngapi. Okay. So acha tutajua hiyo mambo venye itaenda. Acha nikuje niongee nao. Tutaongea, wewe bado utakuwa lazima Utawa hand over kwangu.
Sina issue, hakuna story. Au haina shida.
Wasee wenye walikuwa.
But sasa unajua hao ni wase watu, so maybe tufanye nyuma ya kamera.
Na itabidi sasa tuelewane.
Kama nyuma ya kamera ni sawa.
Itakuwa nyuma ya kamera, yeah, itakuwa nyuma ya kamera.
Mimi nitaongea nao.
Siwezi onyeshana.
Unajua lazima niwaeleze kwa nini kumeenda hivi, mimi si boss wao ni wewe.
Unajua kuwaweka faces zao kwa kamera pia itabidi ukuwe umeongea na wao
Lazima tuwaeleze tu ukweli wajue.
bado.
So tutaongea na wao nyuma ya kamera.
Kisi shida tashinda kuwa amenyimba amenyimba.
Wewe tutaongea na wao tujue venye mambo iko, na kama watakubali ku work with me it's okay, wakikataa well and good. Hivyo ndo mambo itazidi kusonga.
Unaweza soma hiyo ujue ni ya nini. Hiyo inakuwa very crucial sana. Hajujadili na mambo ya wines and spirit. Kama wewe si mlevi. Sasa hii ndio kila kitu, hiyo ndio kusema.
Hii ndio kila kitu.
Hiyo ndio kusema Hapa hii ya kwanza ni stock.
Hii ndio stock sasa.
Hii ya pili ni photocopy ile bini nilikuwa nasema na kada hapa hivi. Alafu pia unajua pia lazima ukuwe umepewa authority ya kufungua.
Oh.
Hii si hoteli ati unaenda unachukua tu food ya nini ya certificate ya health peke yake. Kuna story mingi.
Okay.
Na usiuzie watoto pombe.
Iko sawa, underage. Hiyo ni underage.
Sasa juu nyinyi matajiri, si hata mupromote kampuni mara ya mwisho.
Juu ya hiyo story. Juu ya hiyo story.
Before itoke. Unajua hata nimekalia hapa tu for the respect, najua stay kaa tena hapa. So hata mnafaa hata
Hiyo tutapromote nyuma ya tent. Fei, hiyo tutapromote nyuma ya tent. Watu
At least kwanza amesha hand over.
kuna tuguarana kwenye wakunywangi. Mimi sina issue. Walai mimi ile ngori umenyeka. Sasa ile nikitoroka mwezi nitafuta tena.
Mimi siwezi kukutafuta sasa.
Mimi ngori imenyeka ndivyo mimi nimetoa.
Wewe tumemalizana. Nilikuwa nataka tumalizane roho safi.
Stories zingine ni utafute Joy sasa. Kama kuna mahali tutashikana.
Sasa, mtu mwenye sasa nitanyonga tutafute ni Joy. Joy asipokubali kama venye wewe umekubali, nanyonga. Huyo nanyonga.
Vitu ni mingi za Joy yako nazo. Nitawapeleka kote. Mimi bora mnitobokese. Hakuna story ya bure sana.
Ah, kwa hivyo utatupeleka. Ah,
Akikubali, unajua hata naweza kupeleka na kuwapea documents.
No, but unajua. So mimi nitatoboka.
Mi I know three. Mi najua places tatu.
Mimi sijakataa, nitatoboka.
Mi najua places tatu zenye tumeinvest.
Mimi nitatoboka. Nitatoboka. Lakini nataka kujua before nitoke huku nilikuwa na gari.
Gari. Hebu sema number plate.
Nilikuwa na gari. TX. Na hadi saa hii
Ah, si hiyo, si hiyo. Eh. Atakwambia.
hajaiongelelea.
Hata mimi sijui mahali iko.
Hajaiongelelea.
Gari tulinyang'ana nayo tukubeba nini? Kwa gari tu ingine ofa lakini sawa. Tukaenda Lang'ata, but haina issue, hiyo iliisha. Story ya Lang'ata iliisha.
Ilikuwa gari gani?
Ah, ilikuwa juzi gari bonoko tu.
Hiyo ya Lang'ata, I remember walisema walienda wakahaya.
Probox.
Aizi haikuwa Probox, ilikuwa Kavits.
Okay.
Haikuwa TX. Hata mimi ingekuwa TX ingekanyaga.
Okay. Sijui hiyo vita alitoa wapi lakini mimi najua.
So hiyo story za insurance, wacha tumalize story insurance. Mimi hata mimi lipie, wacha utanipea kitu nimalize story insurance lipie mwezi then urenew zako sasa upya na ile kampuni insurance unataka.
Tutaongea hiyo maneno, hiyo haina noma. Hiyo tutaelewana.
Sasa ukinitoa tusipo claim mwezi itakuwa mimi niko kwa ngori.
Okay. We hiyo as long as kila kitu imekuwa ume hand over iko tu better. Mimi nataka tuchukue tu vitabu zako unishikishe na mikono yako tumalize game.
Sawa.
Chukua uchukue documents zangu zako unipe
Peana mbele ya kamera ndo msifuatane nyuma.
Nishakupea moja, kwani mwingine unataka?
kila mtu kila mtu kila chukua tena nipe tu mimi, kila mtu watu waone ume hand over.
Oh, so hiyo ni yake from today.
Na zingine zinafichangwa hapo.
Ndio vitu zingine zikifanyika usianze kusema eti nini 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 nini. Haya, ni hand over tu tumalize story.
Babe, ah sorry. Queen, si umeona? Nimeosha mikono. Joy, si hapo ndo unapajua nimeosha mikono. Host, mimi msinitafute. Hiyo ni records.
Okay.
Utajua vile design inaendanga. Naweza kudhani kadogo lakini kako na do. Ah, wewe shika, utaziangalia.
Unaweza onyesha wa viewers hizi.
Yeah, ziko tu ni za lika.
Ndio wahakikishe.
Hizi ni za lika, wanaweza
Kama receipt
Stock.
unaweza confirm kwenye stock huenda.
Yeah.
Yeah. So everything is fine. Nimerudishiwa mali zangu. Hapa ni ameandikwa kaende kaende.
Sawa. I think tumalizie tu hapo.
Katasonga sasa.
Juu naona kuna customers pia tuna distract.
Yeah, sure.
Ndio.
Yeah.
So guys, for today at least tume achieve something. I hope leo Deno utafurahi kiasi.
Ah, mimi niko wapi? Niko wapi kidogo. Sasa at least furaha yangu imeanza kurudi.
Things are moving.
Yeah, things are moving.
Yeah.
Yeah, naona mnanisaidia sasa.
Yeah. Tuongea na daktari tuzidi ku solve and solve na kupata solutions.
Sure. Exactly.
But for now, bye guys.